Pendekeza leo nilale na shemeji kwa sababu unajua sasa hivi mwezi umeenda pabaya na wewe una nguvu. Kipindi kile tu ulikuwaga unapigwa na kale katoto ka jirani kile kidogo, na nilipokuwa nikipata tatizo ulikuwa unakimbia tu kwenda kumuita mama, hata nguvu ya kuninyanyua upate. Sasa nilikuwa leo nilale na shemeji kwa sababu yeye ni mwanaume, ataweza kuninyanyua.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Sawa. Uzuri shemeji yako pia ni mwelewa. Kwa hiyo pia mimi dada yako unajua sipendi upate shida.
Okay.
Si ndio? Kwa hiyo tutalala leo na shemeji yako, ila kuanzia kesho tutalala wote. Sawa mama? Ehe.
Sawa dada.
Kwa ukienda chumbani kule pale kwenye dressing table pale utakuta kuna spray. Ukishatandika ukimaliza, chukua ile spray, pulizia kidogo, kwa sababu shemeji yako anapenda kitanda kinukie. Unaona? Kwa uta spray pale, alafu utalala. Sawa mama? Eh.
Sawa dada.
Sasa bebe, mimi naenda kulala.
Okay.
Tuonana kesho, kesho asubuhi nikiamka nitakuja kuona. Sawa baba.
Mke wangu, hebu kama chini hapo. Unajua nimewasikiza kwa muda mrefu.
Okay.
Yaani mada mnavyoizungumza nachukua kama kwenye urahisi urahisi, ni kwenye wepesi wepesi. Mke wangu, uko serious kweli na hili jambo? Na unamaanisha?
Mume wangu, si unajua mimi nakupenda sana. Alafu mume wangu, toka tumeanza kuishi sijawahi kukosea heshima hata siku moja, na wala sijawahi kufanya kitu cha ajabu. Mdogo wangu ana shida, na hii ishakuwa ni tatizo langu mimi, eh? Na tulivyofunga ndoa tumeambiwa tupendane kwenye shida na raha. Basi naomba hii shida uibebe kama ya kwako mume wangu, eh? Nakuomba mume wangu. Mdogo wangu sio kwamba akapenda kuwa hivi. Tafadhali. Sasa mdogo wangu, mimi nikalale. Sawa mdogo wangu, shemeji yako ana shida. Ndio, sawa?
Sawa dada.
Sawa baby. Usiku mwema.
Eti ameenda.
Shemeji, twende basi.
Twende wapi?
Si chumbani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho uko hujui. Unataka mtu kukulinda? Mtu mwenye nguvu.
Okay.
Nitakulinda hapa mlangoni. Nitafunga mlango wangu, nitalala hapa kwenye kochi. Hakuna kibaya kitakachokudhuru. Wewe nenda chumbani, tandika, kalale.
Sasa shemeji, wewe unakataa kulala na mimi kwa sababu gani? Alafu mimi ninavyohusika sio lazima mtu asikie. Yaani sometimes mtu hawezi kusikia. So mimi pale ni kitandani pale. Hapana kengele kwamba itakuja kukuamsha huku sebuleni.
Una majini? Una mapepo? Una mizimu? Kama una mapepo na mizimu, tukakuombee kwa Mwamposa. Nishaona wewe mtu akikuchekea chekea wewe, utakuja kuharibu maisha ya watu. Sasa sikiza, siendi kokote, nitalala hapa sebuleni kuanzia saa hizi mpaka asubuhi. Na hakuna baya lolote la kukuta. Wewe. Wewe skola wewe. Wewe skola. Shem. Sikia sasa, Shem, sikia basi. Basi usilie, Shem, sikia, usilie. Shem, sikia basi, usilie basi. Acha.
Vipi tena mume wangu? Eh? Mbona analia tena? Kuna nini?
Yaani iko hivi.
Ananifukia, amesema hawezi kulala na mimi.
Kweli mume wangu. Yaani mume wangu unashindwa kumvumilia mdogo wangu kweli? Eh?
Shemeji.
Kweli unaamua kuninyanyasia mdogo wangu? Mbona mimi ndugu zako wanakuja na wakea vizuri, na wachukulia kama ndugu zangu. Eh? Kweli mume wangu kabisa, yani unaamua kabisa mdogo wangu alie. Eh? Na wewe unafurahia kabisa mdogo wangu mpaka analia hivi kweli?
Sikia mke wangu. Yaani sio kwamba eti nilikuwa najaribu kumuelewesha namna ambavyo, yaani najaribu kumpa ule nini, yani ule uhalisia kwamba
Hapana mume wangu, hapana, unanikosea bana. Kwani ndugu zako wakija hapa mimi sina nawapokea vizuri? Si tunaishi vizuri?
ah,
Mdogo wangu kuja tu siku mbili mpaka anaanza kulia kweli?
shemeji katandike basi, nakuja sawa. Sawa.
Na dada tuende naye sasa hivi.
Sijapenda.
Naenda kutandika niko naye, atanikatalia tena. Naenda natandika hapo popo nifunge na mlango chumbani.
Kwa kweli.
Ah, twende.
Mume wangu unanikosea sana.
Sasa mbona unalala na sijatandika?
Wewe usipotezee muda. Lala. Unataka ulinzi tu. Lala. Usichanganye mimi sasa hivi. Wewe Skola. Kwani huwezi bila kumkumbatia, yaani huwezi kulala bila kumkumbatia mtu?
Sasa mimi nishazoea kukumbatia.
Usinichanganye. Hebu sogea kwa. Sikia basi. Wewe. Usilie basi. Ni mbona kwa hivyo unakaa mtoto mdogo? Sasa unalia nini sasa?
Sasa hutaki kunibembeleza nilale.
Ah, njoo basi. Sasa usinikumbatie sana kidogo, yani lala hivi. Hivyo, eh. Haya. Haya, nakubembeleza sawa?
Shuka.
Kweli moyo kichaka, mimi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh, ah, eh, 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 eh.
Oh na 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 na. Oh no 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 no. Mm-hmm. No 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 no. No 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 no. Yeah. Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake. Anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu. Anivumilie, kupenda ni yeye sababu. Natamani nisingewajua wengine, hawapendi peke yangu. Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Oh, na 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 na.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda. So sawa, hivi nani atanifuta machozi anitoe kwa njozi?
Shem.
Eh?
Unaenda?
Amna, nipo. Eh, Nilikuwa naangalia usalama.
Oya Kamashu, umesikia hizo stori za mganga Tila bana? Wewe jamaa anatisha yani mjomba.
Mimi stori za mganga Mimi namjua Mungu tu.
Hata hivyo bana Kamashu, watu wengi wanamsifia sana huyu jamaa bana, watu wengi wamepata mali sana bana.
Lakini kaka, unajua kitu kimoja hujapata kufahamu ni hivi, sio kila kinachoonekana kizuri ni chema. Watu wengi wanapata matatizo kupitia njia ya mkato, wanaenda shortcut, wanapata wamejipata kwenye matatizo.
Basi mimi nataka tu kujua ukweli wake.
Najua kaka, ukweli utajulikana siku moja, lakini kikubwa ni kutokukubali kudanganywa kaka.
Ni sawa tu, lakini twende twende mbele, twende.
Bana, uko poa? Nimeamua kuenda kwa mganga Tila anifunze kuwa mganga.
Usifanye hivyo sana, inabidi ufikirie matukio yake kwanza.
Lakini nataka kuwa maarufu haraka na nipate mahali.
Unajua hizi kazi za njia fupi hizi mwisho italeta majuto. We fanya kazi yako kwa bidii, alafu utapata njia iliyo sahihi. Sawa kaka?
Na una uhakika kaka?
Ndio kaka. Unajua hii mali ya haraka mwishowe unaweza kuwa mtego mkubwa na utakushinda kutoka kwa huo mtego kaka. Sasa afadhali utie bidii kwa kazi zako ili mwishowe ufanikiwe kwa njia iliyo sahihi.
Nimekuelewa, nitafikiria kabla ya kufanya maamuzi.
Na ukielewa hivyo, hiyo maamuzi ndio ambayo utafanya, I think itakuwa ya busara sana. Sawa, wewe tutashirikiana kaka.
Haya sawa.
Oya, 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 mtulia kiasi. Azin, najua sijakosea, nikidhani wewe ndio Kamashu.
Ndio, ni mimi.
Wewe ndio unarudisha mipango zangu nyuma. Kila ninachokipanga wewe ndio unarudisha nyuma na kupinga mipango zangu.
Mi huwa sipingi mipango ya watu, mi hupinga uongo na uovu.
Oya blaza, sasa nisikize hapa. Haijalishi unapinga uongo, unapinga uovu. Ninachokuamrisha, wachana na mimi, wachana na mipango zangu. Mimi nimeangusha wengi sana kupitia mtego zangu blaza, na ukizidi kufuatilia mambo yangu kaka, mimi nitakuangusha pia wewe. We jiendelea kujiita tu Kamashu Kamashu. Bro, achana na mipango zangu. Sijui kama unanielewa kaka.
Huo ni ukweli, ila mitego yako haiwezi kunishika na kunidhuru mimi endapo nitasimama katika ukweli wangu.
So kumaanisha unajitambua kaka?
Ndio, mimi najitambua kabisa kabisa.
Unajitambua kabisa. Haya, nataka uelewe hivi, huu ni mwanzo tu kaka, na mambo ndo yanaanza.
Mimi nishakutana na mtego wako wa kwanza na nikaushinda, hivyo mimi hautanitisha tena
So wewe unaona kama itakuwa rahisi
kabisa. Kwangu itakuwa rahisi, maana bado nitakushinda, tunaamini kuwa
kaka? Kaka, itabidi ujikakamue sana, ila ni sawa. We ongea mambo mengi, wacha tuone mwisho wake basi.
hamna shida, hamna shida.
Haya sawa, tungoje mwisho wake.
Haya, vipi?
Leo nimekuja na umbea.
Na wewe na umbea wako huu. Juzi ulisema uliota ukiwa na mama mkwe wewe.
Leo lazima tujue siri ya Tila, maana watu wanaishi kijijini na hofu.
Ndiyo kaka, nimeona nami maovu yakitendeka katika kijiji hiki na nami pia sijapenda haya maovu.
Stori gani inaendelea hapa?
Kwa stori kuhusu Tila, maana hujasikia hizi stori za Tila.
Mimi naamini kabisa ana nguvu za ushirikina.
Leo lazima tujue ukweli,
Kaka zangu, inabidi tuwe waangalifu tena tuangalie kabisa, maana anaweza kuwa amewekea watu mitego huyu Tila.
Basi tufanye uchunguzi kabla hatuja take action.
na hilo ndio tutafanya. Ama ni aje wazee?
Inspector ina shabiki wengi wenye akili timamu.
Ehe, Victor. Sasa before action ni nini sahii mmepangia sasa? Mmepangia nini? Kwa sababu nasikia Mnaongea kuhusu tu mganga Tila, mganga Tila, natembea hivi mganga Tila sijui amefanya nini. Ni nini mnapanga kufanya sasa?
Mbona hayo mambo ni kama mageni kwangu? Si mimi nikipata habari ni lazima nitachangia tu. Ama unaonaje?
Unajiona unajifanya kujizima data. Si wewe huku ndo unachangia mambo ya sijui kufuatilia mganga Tila, sijui anafanya na nguvu gani. Victor, usijizime data. Wewe ndo mwanzilishi sana wa haya maneno ati kunizima mimi, kuninyamazisha mimi.
Sikiliza nikwambie. Nasikia umechukua Rams akawa pande yako ukamroga. Sasa hao ndio watu wanatumia kuwatesa wengine. Sasa ngoja, sikia hii. Mimi hautanitisha. Hii mimi na ujasiri wangu mwenyewe na hautaniweza. Haya, we nifokee tu. Nimekwambia usije kujutia.
Unasemaje wewe kijana? Vipi wewe? Mbona unaendelea kujizima data? Alafu hivi unavyosema mimi nimemchukua Rams. Nani alikwambia mimi nilichukua Rams? Wacha nikwambie. Mara ya mwisho nilikutana na Kamashu, alijiona sana jeuri. Ndaanza kuwaonya kwa vitendo. Na wewe leo, wacha nikuonye kwa vitendo ili iwe mfano kwa wengine. Ni kawaida yangu. Ninapoanza ni mwanzo tu blaza. Huu ni mwanzo tu. Yaani nakwambia ndo mtanielewa na ndo ndawatenda hii kijiji.
Bana mganga, mbona ni kama unanitisha?
Mbona ni kama unaogopa? We Victor, una nini? Eh, mimi nimeitisha boda mpaka saa hii hajafika. Na wewe unatoka huko mbio. Hebu niambie shida ni gani?
Kaka, nakwambia mimi leo nimeona huyo mganga Tila hivi kabisa kwa macho yangu haya. Nafanya natoka mbio hivi.
Unamaanisha Tila ameanza kutisha sasa? Amekutokea?
Yaani amenitokea tu hivi. Wakati anapotea alinizunguka kama umeme na kisha akapotea.
Sasa mbona kama imekuwa tisho sasa kwa kijiji? Nami nisimame hapa nikute? Ah, we ngoja. Tena ni wewe. Victor ameniambia umekuwa huko umemtisha. Niwache mimi hata kwetu ananitegemea.
Vizuri sana. Najua Victor amekupa habari na mimi mwenyewe wacha nikukamilishie. Ndo picha limeanza. Kitu ninachowaambia, sitaki mfuatilie maisha yangu, mwachane na mimi. Ninachokifanya hakiwahusu.